Wakamletea watu wenye maradhi mbalimbali, wakamletea watu wenye pepo mbalimbali, akawaponya, maradhi akawatoka. Hata pepo, ule mstari wa 41 anasema pepo nao waliwatoka watu wengi, wakapiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu alimjua kuwa ndiye Kristo. Napenda ukae vizuri, napenda ujiulize. Na mtu akiumia huwa hakuna raha. Mtu kama hana furaha, maisha yake huwa hayana furaha. Inawezekana unaishi, una watoto, una mali, lakini bado mali zako, watoto wako hawajakufanya kuwa na furaha. Inawezekana hauna watoto, una mme wala una mke, lakini kulingana na tatizo ulilo nalo, aidha magonjwa, aidha mapepo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pepo anapomtoka mtu, nataka muelewe wale watu ambao mna mashetani anatoka, majini anatoka. Pepo anapomtoka mtu, sio kwamba amekuacha kabisa. Huwa anakwenda sehemu fulani isiyo na maji akatulia naye. Kwa hiyo pepo huwa anaangalia, anafika sehemu, anakaa sehemu isiyokuwa na maji, anaangalia jinsi utakavyokuwa unaendelea. Yule pepo akiona wewe unaendelea katika imani ya kumtukuza Mungu na kuendelea kuwepo katika maombi na ibada, yule pepo huwa anakata tamaa. Lakini yule pepo akiona mtu huyu ambaye ametangaza kuokolewa aendelee na wokovu, yule pepo ndio huwa anafurahi na kushangilia. Na Biblia inasema huenda akachukua pepo wengine wabaya wangapi? 7. Na wale pepo wakimungia yule mtu, afadhali ya ile ya kwanza kuliko ile ya pili. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Yesu alikuwa za Ibilisi siku zote. Hapa tukiuliza mzima nani? Hey, mwingine akamwambia naumwa jino, mwingine anasema naumwa mgongo, mwingine anasema sikulala leo, mwingine anasema nina ugonjwa wa kula sishibi, mwingine atakwambia kichwa, mwingine atakwambia mgongo, mwingine atakwambia kiuno, mwingine atakwambia mawazo, mwingine atakwambia ndoto chafu, mwingine atakwambia ninarogwa. Kwa hiyo wazima ni wachache sana, na kama ni wachache sana, tuwaache waendelee kuwa wachache. Hebu nisikilize, ndipo tunaposema Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafukuza mapepo, Yesu anasamehe, Yesu anaokoa kila mmoja ambaye anakuwa tayari kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Nilisema kuna wengine hawana majibu, kuna wengine, na kila kabila lina mzimu, lina mizimu. Mzimu wa Kisukuma ni tofauti na mzimu wa Kihaya. Mizimu ya Kinyarwanda ni tofauti na mizimu ya Kikerewe, tofauti. Sasa watu hao wakiungana pamoja, kama kuna watu wenye mizimu ya Kikerewe, kuna watu wana mizimu ya Kihaya, kuna watu wana mizimu ya Kinyakyusa, kuna watu wana mizimu ya Kisukuma, kuna watu wana mizimu ya Kia. Mkikusanyika mahali pamoja, kila mmoja tukaanza kuomba hapa, zile kelele zitakazosikika hazitafanana, lakini ni Yesu yule yule anayeweza kuondoa mizimu ya Muhaya, akaondoa mizimu ya Mnyarwanda, akaondoa mizimu ya Mkerewe, akaondoa mizimu ya Mkuya. Yesu ni yule yule, kwa sababu ni mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, nilikwambia mimi wakati kabla sijaokoka, asifiwe Yesu, nilikuwa naamini sana habari ya mambo haya ya ushirikina shirikina. Nilikuwa naamini mtu akitembea kwenda kwa mganga, naona hapa ndio penyewe. Lakini nilipookoka, haleluya, nikajua mganga wa waganga ni Yesu peke yake, mganga wa waganga ni Mungu peke yake. Hakuna mganga anayeweza kusaidia mwanadamu, hayupo. Niliamini mimi, nilienda kwa Yesu sikutoa hata 500, akayaondoa matatizo yangu yote. Nilichokifanya ni kumtwika fadhaa zangu zote, kumtwika shida zangu zote. Yesu akazi. Atusaidie Yesu. Wale mapepo walipomsikia Yesu akinena, wakamsikia Yesu anasema.
Hawezi kuolewa kwa kuchoma udi. Wengine huwa anasema ukichoma udi shetani anakimbia. Hamna, shetani haogopi udi. Shetani chakula chake ni udi, chakula chake ni pemba. Ole wako wewe unayekula pemba, maana pemba ni chakula cha majini, pemba ni chakula cha nyoka. Soma maandiko ujue na kushangaa na sikitika nikikuona mwanamke uliyependeza, umevaa nywele nzuri, umevaa gauni nzuri, unakula pemba. Pemba sio chakula chako. Haleluya! Chakula chako ni mkate, maziwa, samaki, keki na vitu vingine vilivyookwa. 99% ya watu wanaokula pemba wana mapepo. Nakuthibitishia. Haleluya. Kwetu kule Bukoba, kwa watu ambao hawajaokoka, akitoka, ukitoka kwenda nyumbani, ukifika sema utakaa Mungu, utakaa kwanza. Yeko. Hello. Nilikwambia ukitaka kuokoka na kama umeamua kuokoka, achana na nia, achana na desturi, usiogope ndugu zako watanisemaje, watanionaje. Maana Mungu ndiye anayekuona Bwana, Yesu ndiye anayekuona, sio watu. Nimekaa miaka yote kwenye wokovu, Bwana amenisaidia. Nimekaa miaka yote nikiwa mpagani, mama hakunisaidia, baba hakunisaidia, tofauti na kunieleza habari ya dini yao, tofauti na kunieleza habari ya mambo yao. Nikasema nimeamua, nitamfuata Yesu aliyeniondolea ulevi, nitamfuata Yesu aliyenikomboa kutoka mkononi, nitamfuata Yesu ambaye ninategemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipookoka nikatangaza vita, wazazi wakanichukia, wakaniona mimi sifai. Nisikilize, ukimchukua Yesu jinsi alivyo na nguvu zake na maisha yake, hakuna mwanadamu atakaposimama hapo. Wewe utabaki kuwa hivyo hivyo, watakusengenya, watakusema, lakini hakuna mtu atakayekuroga. Asifiwe Yesu. Yesu akisimama pamoja na wewe, angalia yale mapepo yanasema huyu ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Yanamtaja Yesu ni mwana wa nani? Kwa hiyo kila mwenye Yesu ana mwana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikakaa ogopi chote, watu ukiogopa, hatuogopi mazingira ya aina yoyote Bwana. Haleluya! Ukiokoka hakuna mizimu ya kipeoni, ukiokoka hakuna masango ya kikara, ukiokoka kuna mbingu ya kunipeleka, nitaishi kwa Baba. Wakasema huyu mtu ameyeuka. Sikiliza nikwambie, huyu mtu ameyeuka. Nikasema mimi sijayeuka, namjua Yesu. Nilikuwa mlevi, sasa silewi. Nilikuwa nakwenda kwa waganga, sasa siendi. Kuyeuka kwangu kuko wapi? Sema amen. Ndio maana ya siku nyingine kuingia, wakasema huyu watu hakuna kitu chochote. Wanasema wewe labda ulirogwa, labda ulifanya nini. Pepo zinavyompagaa mtu, pepo anaweza kukaa kwenye macho, pepo anaweza kukaa kwenye goti, pepo anaweza kukaa mgongoni wewe, pepo anaweza kukaa kwenye masikio, pepo anaweza kukaa kwenye matiti, pepo anaweza kukaa kichwani, pepo anaweza kukaa kwenye mwili, pepo anaweza kukaa kwenye ubongo, pepo anaweza kukaa kwenye ufahamu, mpaka ujue. Haleluya! Wale pepo walipotikiswa mahali walipo, ukimtikisa pepo mahali alipo, anajua kwamba huyu ni Yesu, anataka kuingia ili mimi niondoke. Yakajisalimisha, yanasema wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Asifiwe Yesu. Pepo akimpaka mtu atoke, akitoka huwa anakwenda kupumzika. Kuna watu wengi kila siku ukiamka wewe ni afadhali ya jana. Amen. Niliwaambia sosi kubwa ya magonjwa hatuwezi kuyashinda kwa madaktari bingwa. Yuko daktari bingwa tunayemwacha kwanza kabla ya mambo yote. Biblia inasema nataka dua, nataka sala, nataka maombezi. Kabla hujaenda hospitali, kabla hujaenda kwenye tiba, kitu cha kwanza muombe Mungu akusaidie. Kitu cha kwanza mwambie Mungu akuponye. Hakuna ugonjwa usioponywa na Yesu Baba. Ukisoma Biblia ile kitabu ya ugonjwa mdogo mno, ugonjwa wewe ni ugonjwa mdogo mno, maana Yesu anajua idadi ya mishipa yako. Yesu anajua maisha yako. Daktari hajui maisha yako.
Na ndio maana wewe unakuuliza historia yako, ulizaliwa lini? Kwenu wapi? Mungu hawezi kukuuliza ulizaliwa wapi. Anakujua. Haleluya. Nikawaambia hivi, wale virusi vya ukimwi vile vilivyo virusi vya ukimwi huwa vinatafuna chembe chembe nyeupe, white cells. Sasa watu wanapoambiwa kutumia lishe wenye magonjwa hayo wanapuuza. Ukiendelea kutumia lishe kwa kufuata masharti ya daktari, wale wadudu wale wa ukimwi huwa wanakosa nguvu, maana tayari una kinga za mwili, wanakosa nguvu na maombi juu, wanaanza kudhoofika. Wakianza kudhoofika, wako karibu na kupooza na kufa. Wako karibu na kupooza na kufa. Maana ukimwi ni jambo la kawaida, ukimwi sio jambo la kuogopa. Ukimwi, mwambie Bwana tunaondoa. Mwingine toka ujana wake alikuwa hajaugua, alipougua kifua akasema naelekea kufa. Nani alikwambia kwamba mtu anapougua ataondoa? Mwambie Yesu kwa ndugu yako, uchukue mzigo baba, uchukue mzigo. Unajua kitu gani kinasababisha watu wa Mungu wasiweze kupona, wasiweze kubarikiwa? Hawachukui mizigo, wanachukua mizigo ya maombi, sadaka zao wanazitunza, wanachukua mzigo wa maombi, hawajitoi kwa Bwana. Yesu aliubeba msalaba Bwana, akaubeba msalaba, hakuna aliyemsaidia. Ugonjwa wako ni wewe mwenyewe, uchukulie mzigo. Hakuna rafiki anayekuwa anapoteza muda kwa ajili ya ugonjwa wako Bwana. Yesu alibeba msalaba mwenyewe, akabeba msalaba, hakuna mtu aliyemfuata. Naomba Yesu nikusaidie. Nani atakusaidia ukimwi? Nani atakusaidia ugonjwa wa moyo? Nani atakusaidia ugonjwa wa sukari? Nani atakusaidia ugonjwa wa pumu? Nani atakusaidia ugonjwa unaokatika? Nani atakusaidia ugonjwa wa madonda ya